They can take our rights away, but this dream will never fail. They can take our smiles away, but we going stronger.
Siku chache kabla ya Kenya kujiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, tayari makundi mbalimbali ya washikadau katika kuhamasisha haki za kina mama Alhamisi wamekongamana katika hoteli ya Hilton mjini Nairobi katika harakati za kujadili mikakati ya kuimarisha haki zinazomgusa mama.
Nakumbuka kaa birthday yangu. Si ni juzi Raima wakinicelebrate after kunitest nikapass na sijaitwa But sahi nilianza kulala na jirani nikiwa class 2 in exchange for food after Buda amepiga mother, mother akahepa.
Wanaharakati wakitumia sanaa za mziki na mashairi kupitisha ujumbe wa haki za kina mama.
Nishailala na headmaster asinifukuze shule. Mimi niliguzwa kifua na makanga, watu wakasema ako kazi. Sa ningedu.
Kongamano hilo limeyaleta pamoja mashirika ya kijamii na taasisi za serikali. Washirika kwa pamoja wamegusia masuala yanayozuia kina mama kujiunga na nafasi za uongozi.
They can take our smiles away, but stronger.
We know that women are violated a lot during elections, and that's an issue that everybody has been struggling with. And not just women, even people who are participating, other constituents that are participating in elections.
Nakumbuka kaa birthday.
How do we keep you safe? So in regards to Crown Trust, what we are doing, we have an app called Save You App. It's an app that you can download, and we are going to be activating it, and it's supposed to give you a quick response to first responders. First responders are the police. First responders are ambulances. First responders are the GVRC centers, the police desks, the media, and such kind of people.
Hata hivyo, swali pia limeibuka kuhusiana na jukumu la Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi nchini IEBC, kwani imebainika kuwa wananchi wengi hasa wakongwe, kina mama na watu wanaoishi na ulemavu hawana taarifa ya kutosha kuhusu uchaguzi wa Agosti 9. Catherine Githinji ambaye ni mratibu wa uchaguzi katika afisi ya IEBC Dagoretti Kaskazini akipata nafasi ya kujibu.
Kenya is made up of 290 constituencies, and what happens in Nairobi happens everywhere else. And those places operate according to their communities, and I think those people are well taken care of, especially because IEBC works through the grassroots leaders.
Mustafa Dumbuya, msimamizi mkuu wa Journalists for Human Rights Kenya, kitengo cha shirika la habari la kimataifa la Canada, anaeleza umuhimu wa kuzingatia haki za kibinadamu hasa wakati huu wa uchaguzi.
Sadly, some people tend to believe that when it's elections time, human rights can wait. Human rights can't wait anytime. They are relevant anytime. Human rights are not things that are put on the table, right, for people to take just like that. She said human rights are fought for, and when you fight for them, you protect them. And that's Professor Wangari Maathai. And I agree with her absolutely, that human rights are things that as citizens, as global citizens, we have to fight for them and we protect them. And it also has to do with these elections.
Miongoni mwa mashirika ya kijamii yaliyokuwepo ni pamoja na Plan International, FIDA Kenya, Women Lead, Journalists for Human Rights, Youth Alive miongoni mwa mwingine. Nazo taasisi za kiserikali ni pamoja na IEBC, afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini, afisi ya mashtaka ya umma na idara ya kitaifa ya huduma kwa polisi. Kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa ni usawa wa kijinsia leo kwa ustawi wa kesho. Sikukuu ya kimataifa ya wanawake itaadhimishwa tarehe 8 mwezi huu wa tatu. Michael Barnabe nikiripotia Mtaani Radio kutoka katika hoteli ya Hilton mjini Nairobi.